Wenyewe mwanangu.
Mbona kilio tena? Mbona kilio? Mbona kilio ndugu yangu? Mbona kilio?
Bro,
Mbona kilio kwema?
Blaza, tunatumia pesa nyingi. Blaza, tunatumia pesa nyingi. Mtu mwingine anatuona kama sisi wapumbavu. Alafu unakuja unaangalia mpira kama huo blaza, kweli? Sijawahi kulia hata siku moja. Hii yote ni kwa mapenzi ya Simba. Ukiangalia tunatumia ni pesa, hatuji kuangalia mpira bure. Tunaacha kazi, alafu mpira ndo kama huo. Kweli?
Lakini mmetoa sare.
Lakini mmepata hamjafungwa.
Hatujataka sare sisi, tumepoteza game mbili. Ili kumfurahisha mshabiki arudi kwenye hali yake ya kawaida lazima ushinde. Sio mpira huo wa kipumbavu. Huo ni mpira wa kipumbavu kabisa.
Kwani shida ilikuwa wapi?
Sijui viongozi ndio watuambie shida ni nini.
Si mmeutazama lakini mchezo.
Shida ni nini? Kwa nini wewe Azam sio kutusumbua blaza?
Mmetoka kucheza.
Azam alitufunga raundi ya kwanza tukakubali. Kwa sababu tulikuwa na wachezaji majeraha. Leo hii tunafunguaje timu iko furu? Sasa sisi sura zetu tutaziweka wapi?
Wapi huko tena sura?
Wengine sisi tunakoishi sisi blaza. Mimi nyumbani nina kila kitu na Azam TV, lakini hata siku moja sijai kukaa kuangalia mpira wa Simba uwanjani. Na nimelipia, hata nikipiga simu sasa hivi nikisema nipige simu kwa mama watoto wangu sasa hivi, akipokea uliza kama watu wametoka nyumbani. Azam TV nimelipia shilingi 23,000 na kuja hapa kuangalia mpira kama huo kipumbavu. Sisi sio kutoa sare na Azam.
Lakini labda wachezaji hawako sawa kwa sababu wametoka kucheza mechi ngumu na Raja Casablanca, huenda ndo tatizo la kupoteza.
Uwezi ukawalaumu wachezaji. Viongozi wetu ndo wajinga blaza. Uwezi wewe unatuletea mchezaji kwenye uchaguzi. Hivyo unatuona sisi mapunguani hatuna akili. Sisi tunakaa kimya.
Viongozi waelewani bwana.
Ushaona? Hii timu sio kulaumu mchezaji. Viongozi ndo wanatuzingua.
Viongozi hawaelewani.
Uwezi ukalaumu wewe mchezaji, utamlaumu nani? Utamlaumu kila siku nani blaza? Viongozi ndo wanatuona sisi mapunguani. Sawa, sisi ni mapunguani. Jiulize mpaka leo hii. Juzi wanatuambia jezi ziko Ethiopia. Wewe kwa nini uko wanatuona sisi wapumbavu? Blaza, hii jezi ni original. Nimenunua 35,000. Sijapewa na kiongozi wa Simba yote ule. Wala wanijui. Lakini ukweli blaza, mimi nimetoa machozi leo, sijai kulia. Ushaona? Hela zinatuuma blaza. Huu ni mwezi wa pili. Sisi wengine tuna familia. Saa zingine sasa kama hivi blaza, afu ujue wengine sisi mashabiki huko mtaani tunaongea sana. Sasa leo hii mimi hata nikitoa sare kwangu Simba imefungwa. Haya, nitaweka sura yangu wapi? Hata kama ni wewe utasemaje?
Na mtani kesho anacheza.
Baada ya haya matokeo sasa, unadhani harakati za ubingwa bado zipo na jinsi ambavyo nakitazama kikosi chenu?
Uwezo ukachukua ubingwa kama una viongozi wao wajinga wajinga.
Ubingwa hamna.
Toa wajinga wajinga, weka watu wenye akili timamu. Mpira utachukua kombe. Sio na viongozi. Wewe dunia gani au nchi gani inamleta mchezaji kwenye kampeni? Mchezaji anakuambia nimekuja kupiga kura. Ana kadi ya Simba yule. Ana kadi gani ya wanachama yule? Eh?
Viongozi waelewani.
Viongozi wanatuzingua.
Viongozi hawaelewani.
Sawa, neno moja sasa kwa mashabiki na wanachama wa Simba baada ya matokeo.
Mashabiki wa Simba wote hapa hakuna mwenye furaha.
Hatuna furaha, viongozi hawaelewani.
Hakuna mwenye furaha.
Viongozi hawaelewani.
Naambia mshabiki wa Simba nani ana furaha?
Wakielewana sitaelewana huku. Viongozi hawaelewani.
Viongozi wakielewana.
Wanaelewani.
Sisi mashabiki hatuna mbambamba blaza. Tungekuwa hatuipendi timu tulivyofungwa juzi hapa tusingekuja, lakini watu tunaacha kazi blaza. Mimi naacha kazi, bosi wangu ananiuliza unaenda wapi? Naambia naenda uwanjani. Kufungwa tena, naambia hamna, hii ndio timu niliyoichagua. Ushaona? Sasa huu ni upumbavu blaza. Mimi naongea ukweli. Kama anataka bora tuue basi.
Kwa nini?
Tuue.
Kwa nini?
Bora tuue basi kama anataka.
Kwa nini sasa?
Tumechoka bwana, sisi sio kutoa sare na hii Azam.
Azam mbovu na Uganda si kama.
Anza kuchukua hata mchezaji mmoja mmoja, wewe utatoa sare na Azam dadangu bwana wewe.
Shukrani sana.